Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba leo nataka nikupe faida ya istighfari. Istighfari ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo umemtendea mabaya, yaani yale mabaya, makosa uliyoyafanya katika maisha yako, basi unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kupitia istighfari. Na istighfari ina taratibu zake ambazo ukizifuata basi Mwenyezi Mungu hukupa majibu ya haraka na matukio ya ajabu sana utayaona iwapo utafanya istighfari. Lakini istighfari huwa ina taratibu ambazo wengi tunazikosea. Kwa nini? Istighfari ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ili umuombe msamaha, basi unatakiwa utangulie kumuomba msamaha kwa sababu ya kule kumuomba msamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu si mwanadamu mwenzio, wala si mtoto wako, wala si mzazi wako, ila ni muumba wako. Kwa hiyo ana heshima na daraja ya pekee zaidi kuliko vingi ulivyopata kuviona na kuvijua. Mwenyezi Mungu si kitu, Mwenyezi Mungu si kiumbe, lakini yeye ndiye aliyekuumba wewe, kukufanya wewe kuwa kiumbe, na ndiye aliyesababisha kupatikana vitu vikawa vitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapotaka kumuomba basi tanguliza heshima na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu iliyotukuka. Ni vipi? Ina maana unatakiwa ufanye kuswali swalati istighfar. Baada ya kuswali swalati istighfar, kisha fanya istighfar, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu ufanye istighfari za kijanja janja, au kama vile umekaa kijiweni kapita mwanamke mwenye manani makubwa huku, basi ukiona vile anavyotetemeka utakafanya astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa hii ni ujanja ujanja, nitakiwa utenge muda kufanya istighfari. Na hii istighfari hutanguliwa na salatul istighfar. Salatul istighfar inapendeza katika maisha yako, uiswali kila siku, ima mara moja kwa wiki, ima mara moja kwa mwezi. Ukishindwa kabisa, basi mara moja kwa mwaka, na ukishindwa kabisa, basi mara moja katika maisha yako yote. Lakini hakikisha umepata siku umeswali salatu istighfari, kisha ukafanya istighfari. Hii istighfari ina siri nyingi. Ndio pale Allah akasema kumnukuu Nabii Nuh alayhi salam, qala Nuhu, Nuhu alisema kwa watu wake, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea msamaha. Kupitia istighfari, wa yursili samaa alaykum midrara, ataleta mvua za kutosha, wa yumdidukum bi amwali wa banina, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto kama mtafanya istighfari. Lakini kama hamtaki kufanya istighfari, hivi vitu vitawaondoka, mali zitaondoka, watoto mtakosa, na mvua pia mtakosa, mtakuwa na ardhi kame, njaa itaingia katika nchi kwa ajili ya istighfari. Ndio maana hata magonjwa ya kipumbavu pumbavu yanakuwa yanasakama jamii kwa ajili ya watu kutokuwa wakifanya istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini najua unaweza ukastaajabu ukasema tena hii swala istighfari, mbona swala mpya? Tunajua kuna swala tano. Ni kweli swala ni tano, lakini kuna swalatu lillahi, kuna swala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tasbihi na nyinginezo nyingi sana. Hii salatu istighfari yenyewe husaliwa kama inavyosaliwa salatu tasbihi. Salatu tasbihi husaliwa rakaa 4 kwa tasbihi 300 ndani ya rakaa 4, ambapo rakaa mbili mbili kila rakaa tasbihi 150. Basi kadhalika na hii salatu istighfari husaliwa kwa istighfari 300. Kila rakaa istighfari, kwa rakaa mbili istighfari 150, kwa rakaa 4 istighfari 300. Na baada ya kumaliza kuswali hii salatu istighfari, basi hapa ndipo utakapotulia kufanya istighfar ili Mwenyezi Mungu akupe msamaha. Na istighfari hufanywaje? Istighfari, neno istighfari lina herufi 6: sini, te, ghain, fei, alif na nuni. Kumradhi, alifu na re, ndio inakuwa istighfari. Sasa hii istighfari ukileta katika mfumo wa namba inakuwa ni namba 1741.
1741. Sasa unafanyaje? Kwanza utaanza utasema astaghfirullah mara moja, kisha Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Istighfari moja imepita. Utakuja tena astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 40. 40 ukijumlisha moja ni 41 taban. Kisha Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. 41 zimeisha. Utakuja tena astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Mara 700. 700 na ile 41 ni 741. Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. 741 imekwisha hapo. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 1000. Jumla 1741. Istighfari imetimu. Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hapa unakuwa umetimiza idadi ya istighfari 1741. Sasa baada ya kutimiza hapa, kwa sababu ulimuomba msamaha Mwenyezi Mungu ili umuombe msamaha, kisha ukamuomba msamaha kwa kuwa umemuomba msamaha, Mwenyezi Mungu hukupa msamaha. Na unapokuwa umeupata msamaha wa Allah, sawa, astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea msamaha. Cha kufanya kazi inabaki kwake Mwenyezi Mungu, ahadi yake, yursili samaa alaikum idrara. Kwa kama unataka unachotaka kwa Allah, sasa hapa ndio kwa kumwambia Allah atakupa. Wa yumdidukum bi amwal, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali, wabanina, na watoto pia atawapa. Kwa kama unataka mali, unataka mafanikio, unataka nini, midhali umefanya istighfari, Allah atakupa. Tabu itakuja, unajua jinsi ya kuomba na unajua unachokiomba, sababu unaweza kuwa unaomba ilhali hujui unachokiomba. Na hili ndio tatizo tunalo wengi. Mtu anaweza akanyanyua Mwenyezi Mungu ya Rabbi mikono, anamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nijalie niweze kupata pesa ninunue gari, alafu mwenyewe anaghairi, anasema gari kwa biashara hii hii ya karanga. Mwenyezi Mungu, kama gari haiwezekani basi nijalie tu hata nipate bajaji. Bajaji hata leseni sina. Mwenyezi Mungu nijalie, ikishindikana bajaji basi hata pikipiki tu nifanye bodaboda. Sasa hivi mimi na akili ya kuendesha bodaboda. Mwenyezi Mungu hata baskeli tu, alhamdulillah. La in shakartu la azidannakum, mkishukuru na kuzidishieni. Umeomba baskeli ukasema alhamdulillah, Allah atakuzidishia. Matakuwa mtu mmoja unakuwa na baskeli tatu, hujui uzifanyie nini Dar es Salaam. Unaanza kuandika majina ya vijiji vyenu, Bolisa, Pahi, Transi, Mwakipesile Transi, Maneromango Transi, sababu hujui ufanyie nini. Unaona? Lakini simama katika, nyooka katika kile unachokihitaji, katika kile unachokikusudia. Nyooka, nyoosha maelezo kwamba nataka nini. Mathalan, unataka kufungua biashara, biashara iwe na mng'ao, watu waje pande zote za dunia. Una haja ya kwenda kwa washirikina ukaanza kuwa mjinga mjinga, unaomba mizimu sijui na nini. Hapana, simama na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaja katika Suratu Nasr, idha jaa, lakini utulie sasa, sio na mawenge mawenge yako, mapapara mapapara yako. Dakika mbili unamwaza Fatuma, dakika mbili unawaza dua, dakika mbili tulia na jambo. Kisha tulia, idha jaa 313, Lakini usomaji wake sasa, idha jaa nasrullahi wal fathu ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ukifika pa afwaja, afwajan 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 afwaja, 313. Hiyo ni idha jaa moja. Kisha unarudi tena idha jaa ya pili, idha jaa nasrullahi wal fathu ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ukifika tena hapa afwajan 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 afwaja, mara 313. Kwa kila idha jaa moja utasema afwajan 313, unaanza idha jaa nyingine mpaka hizi idha jaa zifike 313. Ile ya 313 afwajan afwajan afwaja 313, pale utaendelea fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Sasa lete maombi yako, mwambie Allah ni nini unachokihitaji, nini unachokitamani, afwaja kwa ajili ya nini? Inshallah ukimaliza sasa kusema haja yako, piga sasa hapo nini upige? Piga Yasini riziki au dua ubasmala, funga dua yako, kisha tazama muujiza wa Allah. Watu watakufanyia fitina kwenye biashara zako, na kila wakizidisha fitina ndio inazidi kualika maua. Kila wakikufanyia hila, hila yao ndio inakuwa kama wameboost. Allah anakuvutia, anakuletea, ila usiwe kibri. Kibri kinakuponzeni nyinyi, mkishapata mnakuwa jeuri, na Mwenyezi Mungu hataki watu majeuri. Uelewe hivyo pia. Lakini inshallah leo nikwambie kitu kimoja. Kama bado huja subscribe hii channel, subscribe ili usipitwe na yajayo. Najua kuna mengi mazuri yanakuja, sipende upitwe. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, kisha share hivi vitu na wenzako wapate wanufaike. La kwanza. La pili, ukiona hii sauti imependeza, imetoka sauti nzuri, inasikika vizuri, ni kwa sababu ya microphone ambayo ndugu yetu amependezwa na hii kazi, akaamua kuwekeza kwa Allah, akanunua microphone ya gharama, alhamdulillah. Na sasa sauti inatoka vizuri, hata zile lawama za sauti naona zitakwisha, alhamdulillah. Na ukiona picha bado haijatakata, sina kamera, simu nzuri ya kupigia sina. Kwa ukiweza tafuta simu nzuri yenye storage kubwa kuanzia 128 kwenda juu huko, hata 500 sijui na ngapi na 60. Hizo simu hiyo nayo alhamdulillah itatusaidia kupiga picha popote tunapokuwa. Ila kamera sio kama siipendi, yani without, yani tofauti na simu, sio kama sipendi kamera, lakini nikiwa na kamera yenyewe italazimu mpate na video shooter, mtu wa kushuti. Mtu wa kushuti anataka umlipe, pesa yenyewe iko wapi maskini mie? Lakini ukinipa simu naweka tu mkono wangu hapa. Na sasa hivi tena ndo tumeshapewa na kitu kipya hiki, tuna stand mkono wa kushikia, basi mambo yanakuwa mepesi. Huyu ndugu yetu aliyefanikisha hili kushirikiana nasi, Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia kwa kila tunapotumia hii microphone na watu wakanufaika, basi thawabu ziendelee kumshukia, na hizi thawabu pia ziwe ni dua kwa kumfungulia riziki zake, kumfungulia biashara zake, kumpandisha hadhi katika ofisi yake, katika kazi yake, katika ajira yake. Mwenyezi Mungu ampe zaidi na zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Alhamdulillah rabbil alamin. Na wewe utakasaidia, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri. Mawasiliano alama ya kujumlisha 255784638989. Niite Chief Nusura Almajid, Goba Mpakani, Dar es Salaam ndiyo nyumbani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.